Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 36, mada kuu ikiwa ni sajili. Tunaangalia sajili ya bungeni, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha ama lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza lugha ya bungeni. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza sifa za sajili ya bungeni. Bunge, bungeni ni wapi? Bunge ni baraza la taifa la kutunga sheria lenye wajumbe waliowachaguliwa na wananchi ili kuwawakilisha. Utapata bungeni, unapata wabunge ndio hukuwa bungeni. Wao wanaenda kutoa hoja ama hoja ni pendekezo katika bunge. Sheria ni zile amri zinazotungwa na bunge la nchi fulani ili kusimamia taratibu za nchi. Katika bunge utapata kuna urasmi mwingi unaofuata katika majadiliano. Kwa mfano katika picha tunaona mfano wa bungeni. Kuna watu wa bunge kule wamejipanga upande huu, pande zote, kuna spika, kuna yaani bungeni kuna mpangilio maalum. Tuangalie sifa za sajili ya bungeni. Sifa za sajili ya bungeni ni lugha yenye ushawishi. Ni lugha yenye ushawishi. Utapata ile kama kuna pande mbili, kuna wanaounga mkono na kuna wanaopinga. Wanaounga lazima watumie lugha ya ushawishi, kushawishi bunge kuwa hoja yao ndiyo kweli. Pili ni lugha yenye waungao na wapingao. Lazima kuwe na pande mbili, waungao na wapingao. Sifa nyingine kwamba ni lugha yenye nidhamu na heshima. Nidhamu na heshima huzingatiwa sana kule bungeni. Pia hutumia msamiati maalum katika mazingira ya bunge. Hutumia msamiati maalum katika mazingira ya bunge. Kwa mfano, mbunge, mheshimiwa, kule bungeni kuna katiba. Haya, sifa nyingine kwamba kuna lugha ni rasmi na sanifu. Kule bungeni tumesema ni kikao rasmi. Kwa hivyo lugha pia ni rasmi na sanifu. Sifa nyingine kwamba ni lugha yenye maswali na majibu miongoni mwa wabunge. Kwa mfano utapata wapingao, waunganao, wenye wanapinga wanauliza maswali na wenye wanaunga, na wenye wanaunga wanauliza maswali ambao wanapinga. Kwa hivyo tumeangalia sifa mbali. Pia kuna lugha ya heshima. Tumesema lugha ya heshima, lazima waheshimiane kule. Pia kuna ile lugha ya kukatizwa wakati msemaji anapovunja au kukaidi sheria, kuna ile kukatizwa. Iwapo ametumia mfano matusi, anaweza kukatizwa kauli yake na spika. Pia lugha ya kuamuru hutumiwa inapobidi. Kwa mfano mtu akitumia lugha mbaya anaweza amuriwa afanye nini? Atoke nje. Haya, kwa hivyo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tumeangalia bungeni ni wapi, tukaangalia sifa za sajili ya bunge. Zoezi, eleza mazungumzo ya bungeni. Swali la pili, eleza sifa za sajili ya bungeni. Kwa marejeleo zaidi kuhusu sajili ya bungeni, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, pendekezo au maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.